Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hakuna kitu kizuri au jambo zuri kwa Muislamu kama kuenda mbio na kuhangaika kwa ajili ya kujitafutia riziki yake ya halali pamoja na familia yake. Na hivyo ndivyo tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim pale aliposema, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, itakapoisha swala tawanyikeni katika ardhi na mutafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akawa ni mwenye kutuhimiza juu ya jambo hili la kutafuta riziki pale aliposema, ma akala ahadun ta'aman qattun khayran min an ya'kula min amali yadihi, hatokula mmoja wenu chakula kilicho bora kama kula chakula kinachotokamana na kazi ya mikono yake. Wa inna nabiyallahi Daud alayhi salam, na kwa hakika Nabii Daud alayhi salam kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa akipenda kula chakula kinachotokamana na kazi ya mikono yake. Lakini baya zaidi kwa huyu Muislamu ni pale atakapoyapatia maisha ya dunia kipao mbele kuliko akhera yake, akawa ni mwenye kuhangaika usiku na mchana kwa ajili ya dunia. Hamu yake kubwa ni namna gani ataimiliki hii dunia. Maskini mwanadamu amesahau anna dunya fana, kwamba dunia ni yenye kuisha, wa anna al-akhirata baqa, na akhira ndiyo yenye kubaki milele. Imamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ana maneno mazuri kumhusu huyu mwanadamu pale aliposema, man wahaba nafsahu lidunya, yoyote atakayeipatia dunia nafsi yake, yoyote atakayeenda mbio na kuhangaika kwa ajili ya dunia ili aimiliki hii dunia, lan tu'tihi dunya illa qit'atan min al-ardh, dunia haitompatia mtu huyu isipokuwa kipande cha ardhi, liyudfana fiha, ili azikwe ndani yake. Waman wahaba nafsahu lillah, na yoyote atakayempatia Mwenyezi Mungu nafsi yake, yoyote atakayeenda mbio hapa duniani ili amridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sayu'tihi Allahu jannatan 'arduha as-samawati wal ard, Mwenyezi Mungu atampatia mtu huyu pepo ambayo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi. Yoyote atakayeenda mbio hapa duniani ili amridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuingiza mtu huyu katika pepo yake ambayo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo iliyoandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.